Okay, meneja, baada ya mahari kutoka mamake Aziz Ki alikuja kuandika kitu kizito ambacho mpaka sasa hivi kimeacha maneno mengi sana mdomoni mwa watu kuhusiana na kiongozi wa Young Africans. Hapa namzungumza rais wa Yanga, akisema kwamba hatambui uwepo wa injinia katika upande wa familia, anamtambua injinia ni kama rais wa Yanga. Ilishangazwa kwamba why engineer amestand kama mzazi asa, kwa sababu hata Aziz Ki ana jomba zake, ana ndugu zake, lakini kitu kingine akisema kwamba yule sio Aziz Ki ambaye anajua anamjua yeye. Kuna namna kwamba mwanae anafanyiwa ama kuna namna ambavyo engineer anatengeneza mazingira kwamba Aziz Ki aendelee kubaki Tanzania. So far imekuwa ni mshtuko kwa baadhi ya watu, kwa nini mama amefanya vile, lakini kuna watu wengine wakawa wanajiuliza sherehe ya mtoto, why mama mtu asiwepo? Labda kuna namna hivi. Hii nao pia unaizungumziaje?
Unajua katika ndoa bilioni 1 duniani, si ndio? Basi ndoa milioni 900 zote zinaishi kwenye mazingira tata. Unafahamu swala hilo? Yaani Tanzania, yaani tufanye Tanzania hapa, labda Tanzania kuna tuko watu milioni ngapi? Tanzania
So chini ya milioni, yani so chini ya milioni 60.
Milioni 60. Sasa ndoa hizo milioni, katika ndoa kama sisi tuko chini ya milioni 60, sio bana? Basi katika ndoa milioni 50, si ndio bana? Basi ndio ndoa milioni 40 zote, si ndio bana? Zinaishi katika mazingira ya utata. Ila wakitoka nje huku ndoa, lakini ndani ndoano. Unafahamu swala hilo? Tunakuja kwenye upande wa bi mkubwa. Kwanza sitaki kumwataki bi mkubwa. Sawa? Kwa sababu tusingemjua Aziz Ki bila GSM au Hersi. Na tusingemjua mama yake Aziz Ki bila Hersi au bila Aziz Ki. Si ndio? Na mara nyingi mama yake Aziz Ki hapendi social media. Sawa? Toka tulivyomwona mama yake Aziz Ki alivyokuja kufunga nini kusaini mikataba na kila kitu, hatujamuona tena. Sawa? Kama anakuja kimya kimya, sitaki kujua. Si ndio bana? Kwa hiyo nakuja kwenye ndoa. Sawa? Sio ndoa zote watu wanazooa kuna pande zote mbili zitafurahia. Sawa? Yaani mimi na mwenzangu tukishapendana, Mungu akishapitisha, hiyo imeisha. Kwa sababu wewe bi mkubwa na wewe baba mlipendana, mimi sipo. Upo? Unajua sisi tunashindwa kutofautisha mahusiano ya wazee na familia. Baba na mama ndo nguzo kwenye dunia tunavyoambiwa, si ndio? Lakini kuna baadhi ya vitu baba na mama hawatakiwi kuingilia kwa mtoto, hasa mahusiano. Na ndio maana nimekuambia ndoa nyingi hawa wazee ndio ambazo wanaziharibu, wakwe hawa wazee na mawifi ndio wanaharibu ndoa hawa, mashangazi. Wanataka wakupe mwanamke wanayemtaka wao, kumbe wewe kuna mtu unayempenda. Upo? Kipindi cha nyuma ukikuwa unaolewa mwanamke unaletewa. Tena sometimes hata usiambiwe, watu wanachukua goma huko wanakuletea, bado tumeshakuolea. Jamani, vipi? Ambia ndio mkeo huyo. Unamchukua unaishi naye. Si ndio? Kumbe ile ilikuwa iswi. Na Allah hataki. Allah anapenda moyo wako na moyo wa mtu, vipi mmependana? Aziz Ki na Mobetto wenyewe wanapendana. Sawa? Wanazagamuana, wanaelewana. Kila kitu kiko free. Sio bwana? Haya, Dubai kule mama mtu akuwepo? Aziz Ki alipokuwa Dubai, mbona mama mtu alikuwepo? Mbona kuongea chochote? Ulimuona bi mkubwa kwenye kamera? Eh? Bi mkubwa alikuwepo Dubai, wanakula bata wote na Aziz Ki na Mobetto na bi mkubwa. Upo? Kwa nini leo bi mkubwa anakuja kudoubt kwa kitu? Alafu unakujaje kumsingizia Hersi? Eh? Sawa, ameongea vizuri kwamba yeye na Hersi ni kwenye familia atambuliki. Anatambulika kibusiness. Si ndio? Si ndio manake? Haya, kama anatambulika kibusiness, Aziz Ki yuko Tanzania, bi mkubwa yuko wapi? Maana kabla hajaongea anatakiwa afikirie. Sawa? Bi mkubwa yuko Ivory Coast au Burkina Faso. Mwanao yuko hapa. Mwanao yuko hapa, yuko na nani?
Au chini ya nani?
Yuko chini ya nani? GSM au Hersi. Au sio bana? Kwa hiyo akizungumza kwamba Hersi au rais yeye yupo kimahusiano na Aziz Ki kwa sababu ya mkataba wa kazi, ukiona umepewa mkataba wa kazi, wewe ni familia.
Kwa hiyo lako ni la bosi wako, la bosi wako la kwake yeye. Si ndio bwana? Kwa hiyo wana mama wengi wanashindwa kuhudhuria ndoa za watu wao. Diamond mwenyewe alishindwa kuhudhuria ndoa Sandra. Kuna vita, kuna shida. Si wanaelewana? Maisha yanaendelea. Mondi kwenye ndoa ya mama yake akwenda na Shamte. Haya, kuna shida. Baadaye mkaja kutuambia kwamba Mondi hajapenda mahusiano ya Shamte na Bi Mkubwa, si ndio? Lakini wameshaoana. Ndio tushaoana, ameimba Beni na Mario. Misha hiyo. Mpaka na 2028. Umesoma sijui. Kwa hiyo hawa mabi mkubwa au wazee ni watu wa kuheshimiwa, si ndio bana? Lakini kuna muda na wao watakiwa wafunge mabakuli. Aziz Ki sasa hivi ameshakuwa mtu mzima, sio mtoto tena. Aziz Ki ashakuwa tajiri ana hela. Sawa bana? Aziz Ki mkewe aleza naye ndio ambaye bi mkubwa anampenda, lakini Aziz Ki hamtaki yule mwanamke kwa sababu ana tamaa ya hela. Wewe unajua Aziz Ki ana mtoto mdogo?
Baba.
Ah ah.
Nje.
Yule mke wake yule demu wake wa kwanza yule aleza naye yule.
Yule wa kike yule. Yule wa kike.
Lakini yule mwanamke inaonekana kabisa hajatulia. Kwa hiyo utima wa Aziz Ki unakuwa na kinyongo. Kwa hiyo sometimes kumbe Aziz Ki afani vizuri hapa, yule mwanamke anamtibua tibua nyongo.
Okay,
Kwa hiyo ni bora alivyoachana naye, si ndio bana, akaona hebu nichukue tulizo langu la Tanzania. Kwa nini Aziz Ki hapa huyo, okay. Kwa sababu Aziz Ki kwa haraka haraka msimu ujao anaondoka. Si ndio? Akiondoka atamwacha Mobetto hapa. Amwachie nani? Anapepea naye. Upo tena anaondoka na Mobetto, anaondoka na mtoto wa Diamond, anaondoka na mtoto wa Majizo. Wote anaondoka nao. Mpaka jana amewakumbatia. Baba analea mtoto wa Jizo na wa Diamond. Sio kwa ubaya. Au sio bana? Lakini mwisho wa siku huyo ni mke wa nani? Aziz Ki. Na Aziz Ki amesema yuko tayari kula boga na ua lake. Kwa hiyo atalea watoto, au sio bana? Mama, shangazi, hadi wengine wote watoke kuja. Tajiri ana hela yule, anapokea mshahara milioni 30 na.
Okay, unadhani kwamba meneja mpaka mama anakuja front anazungumzia hivyo ni kwamba kuna kitu labda mama amechukizwa nacho ambacho kimefanyika?
Mama kama amechukizwa nacho maana yake labda apendi maendeleo ya Aziz Ki na Mobetto. Upo. Alafu akija kusema kwamba eti kitendo cha hii ndoa ni sababu ya Aziz Ki kubaki hapa. No. No, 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 no. Ile ni biashara. Muda ukifika watu wakimtaka, Heri anafanya biashara. Umesoma sijui? Ataondoka na mke wake. Na Heri hajaunganisha yale mahusiano. Yale mahusiano yameunganishwa na hisia za moyo wao wenyewe. Wamekutana wapi? Wampendeana wapi? Watajuana wao. Sio bana? Wamepenzika wapi kwa mara ya kwanza? Wanajuana wao. Au sio bana? Heri ni mtu ambaye amesimama kama mshua. Okay, kwa mfano Aziz Ki anaoa, afu Heri ndo hajaenda pale. Ingesomeka vipi? Wakati Aziz Ki kwa Dar es Salaam mikononi mwake yote kwa Heri, sababu Aziz Ki kwa Dar es Salaam yuko peke yake. Ana baba hapa, ana mama hapa, ana dada wala shangazi. Baba yake ni Heri, mama yake ni Yanga.
Labda mama hakupenda the way ambavyo engineer aliplay part jana katika upande wa mzazi.
Sasa yeye angekuja basi. Angekuja yeye. Kwa nini hajafika?
Anasema kwamba kwa jinsi alivyoandika katika Instagram, alisema kwamba na nukuu kile ambacho alikiandika.
Anasema nini?
Aliandika hivi kwamba alimwambia Aziz Ki abadilishe ratiba ya siku ya jana kwa sababu taarifa alifikishiwa muda ambapo ulichelewa, yani kwamba alikuwa na mambo yake, taarifa ilifika mama yake, kuna mambo alikuwa anafanya ya biashara yake, vitu kama hivyo.
Ya nini? Nani alikuwa na mambo yake?
Kwa hiyo taarifa ilivyokuja za kwake mwenyewe,
Hizo biashara za nani? Za Aziz Ki bana, biashara za kwake nani bana? Za Aziz Ki. Meneja Aziz Ki meneja yake si mama yake. Aziz Ki meneja yake kwa biashara zake zote na makampuni yake Burkina Faso pamoja na Ivory Coast. Bi mkubwa alikuwa busy na biashara za nani kama sio za mwanawe?
kwa hiyo akasema, akamwambia bwana Aziz Ki abadilishe, lakini ikawa ni ngumu sana kwa Aziz Ki.
Asituletee utoto bana. Unabadilishaje bana? Sisi tuna ratiba za ligi hapa bana. Aziz Ki ujue ni mchezaji, ujue player huyu wa Yanga. Alafu sisi tunamhitaji ujue kwenye kikosi ujue, si ndio bana? Ratiba za kwake yeye maana yake ni ratiba za kifamilia, si ndio bana? Sisi tupo kwenye ratiba za kibiashara. Sawa. King Kiki mwenyewe amependa kwamba anataka kufanya hichi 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 na hichi. Bi mkubwa ratiba zimeharibika. Hii sio ndoa, hii ni mahali tu. Ndoa atakuja, kwani mahali mpaka uwepo? Bi mkubwa. Au sio bana? Unaweza ukatoa mahali wewe siku ya ndoa lulululululu, lazima wazee wa pande zote lazima wawepo. Kwani Aziz Ki hajielewi? Mama yake mwenyewe ajitambue. Mama yake asitufunge si akili. Anajua kinachoendelea. Dubai Mobetto yuko hapa, Aziz Ki yuko hapa, mama yake yuko hapa. Wanakula pizza hotelini. Mbona alikuwa hajaongea chochote? Kwa hiyo anasema asogeze mbele nini nini mahali wakati tayari tarehe imeshapangwa. Si ndio? Na kila mtu anapopanga tarehe zake za mahali huaga anaweza na kalenda zake. Umesoma sijui? Kwa watu hatuachi kidogo. Tunajua yeye ni mzazi, au sio bana? Lakini mwisho wa siku anatakiwa hatulie. Si ndio bana? Ndoa bado haijafungwa. Si ndio bana? Saini bado hazijasainiwa. Yeye akija atasaini ataona kila kitu. Ile masuala mahali hatuachi kidogo. Yeye kama na ratiba zake za biashara sawa, sio kwa ubaya. Si ndio bana? Lakini ndoa haijafungwa. Ile ni mahali tu.
Upo mzee baba. Kwa hiyo ndugu na familia.
Lakini Kwa mujibu wa mama yake na Hamisa Mobetto anasema kwamba ndoa ishafungwa miezi 4 iliyopita.
Eh? Ndoa Kuna nini?
Ishafungwa miezi 4 iliyopita. Tarehe 19 ni ndoa inafungwa leo. Tarehe 16 leo. Kwa hapa Tanzania. Unajua unaweza ukafanya sherehe ukikeni na ukiumeni.
Naelewa.
Unaelewa? Kwa hiyo ndoa ya kwanza huenda kwa mujibu wa mama yake Hamisa Mobetto ishafanyika. Kwa hiyo kuna ndoa leo inafanyika tarehe 16 and then tarehe 19 ni hafla tu.
Hafla.
Hafla.
Basi bi mkubwa tutamuona. Na kama hatakuja tulie hivyo hivyo. Mtoto wake ndo ameshapenda. Sio Hersi, sio GSM, sio Yanga, sio Tanzania. Asitupe ubaya. Asitupie sija kala moyo. Sawa na au kala moto. Asimtupie kala moto GSM, asimtupie kala moto rais wetu wa Yanga. Asiwatupie kala moto mashabiki wa Simba wala wa Yanga. Asitupie kala moto Tanzania. Sawa bana. Hapa imekutana hisia na mioyo. Sawa? Hivi vitu vikishakutana chochote kinafanyika. Umesoma? Kwa hiyo bi mkubwa atulie, amuulize mwanawe. Sawa? Kwa hiyo hamwache rais wa Yanga. Sawa? Rais wa Yanga anamlipa Aziz Ki mshahara mkubwa, ndivyo ambaye bi mkubwa naye anafaidika. Kwa hiyo afunge mdomo wake, amuulize mwanawe kulikoni, mwanawe atampigia simu, wataongea. Haya mambo hayahitaji public. Sasa hivi tunachokijua sisi ni Aziz Ki na Mobetto, ndoa mwanzo mwenga. Sio bi mkubwa ametuma waraka wa GSM na Hersi sijui a a. Wewe kutaka pale jana pale GSM au Hersi ndo asiende. Kwa mfano Hersi jana pale asingeenda, kingeleweka nini? Bi mkubwa angedoubt nini sasa? Kwamba mwanangu amemtenga, si ndio? Au watu walishaongea hapa kabisa, Aziz Ki amemwafollow sijui Hersi na Hersi amemwafollow nani? Ni ujinga ujinga, utoto utoto unaendelea. Unamfollow vipi wakati mtu umeenda? Kikosi cha Yanga kiliko pale. Uongozi wa Yanga wote ulikuwepo pale kumsupport dogo kwa moyo wake unavyomwambia. Kwa ile mwambie bana usipende hapo, penda.